Asubuhi hii. Kama ilivyoelezwa, kesi inayoshutumu amri ya Rais Trump isiyo ya kikatiba imefunguliwa, ina misingi mingi.
Mwanasheria mkuu huyo wa California Rob Bonta amesema wameisisitizia mahakama iache utekelezaji wa mpango wa Rais Trump mara moja.
The president has overstepped his authority by a mile.
Rais amepitiliza mipaka ya mamlaka yake na tutamwajibisha. Ninaiomba mahakama kutoa amri ya dharura ili kuzuia utekelezaji wa amri hii mara moja na kuhakikisha kwamba haki za watoto wengi wa kizazi cha Marekani walioathirika na amri hii zinalindwa wakati wa mashauri yanaendelea.
Katika siku yake ya kwanza madarakani, rais wa Marekani alisaini amri kadhaa za kiutendaji ikiwemo nchi yake kutaka kujiondoa katika shirika la afya duniani, kujitoa katika mkataba wa Paris unaoshughulika na mazingira, agizo la kutangaza uhamiaji haramu kwenye mpaka kuwa dharura ya kitaifa, huku akichukua hatua kadhaa za haraka kuimarisha ulinzi katika mpaka wa Marekani na Mexico.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na sasa tuelekee nchini Rwanda. Je, wajua kwamba nchini humo mwanamke anaweza kumbebea mwanamke mwingine ujauzito? Haya yamo katika sheria ya familia iliyorekebishwa hivi karibuni nchini humo. Mwanamke anayeomba kubebewa ujauzito lazima awe na matatizo ya kushika mimba, kuzaa, ama kwamba maisha yake au ya mtoto yatakuwa hatarini wakati wa ujauzito ama kujifungua, na pia kuwa na mkataba na atakayembebea ujauzito. Huduma ya kubebea mimba kutoka kwa gharama ya takriban dola za Marekani 2500 zinazolipwa hospitalini. Mwanamke kubeba mimba kwa niaba ya mwenzake ni jambo lisilo la kawaida katika utamaduni wa Rwanda na hupingwa na madhehebu ya dini yakisisitiza kuwa uzazi unaosaidiwa kiteknolojia si sehemu ya mpango wa Mungu. Yves Bucyana anaarifu zaidi.
Nipo katika parokia ya Musanze, ibada inamalizika. Maombi Alice na mmewe Nyirumurera Eric walikuwa kwenye ibada hii, lakini wana shida kubwa.
Tumaze imyaka 6
Hatujapata watoto kwa miaka 6 sasa na tunahitaji mtoto. Ikiwa kuna mtu anayeweza kutusaidia, tuko tayari kumshukuru kwa gharama yoyote.
Twitura pe.
Hii ni mojawapo ya familia hapa Rwanda zenye tatizo la ugumba. Serikali inasema kuwa sheria mpya ya mwanamke kumwomba mtu mwingine wa kumbebea mimba kupitia teknolojia ni kutoa fursa ya kupata watoto kwa walio na tatizo la ugumba. Mwombaji wa huduma hii lazima awe na tatizo la kushika mimba, kuzaa au kwamba maisha yake au ya mtoto yatakuwa hatarini wakati wa ujauzito au kujifungua. Erika na Maombi, kila mmoja anasema anaweza kupata mwanafamilia anayeweza kuwabebea mimba.
Mu gihe icyo
Kama kweli inakubalika kutafuta mtu wa kutubebea mimba kutoka kwa familia yetu, itakuwa kitu kizuri sana. Mke wangu asipompata, mimi nina dada zangu na wananipenda sana na hawafurahi kuniona nikiwa sina mtoto. Sina shaka wanaweza kunisaidia kwa huduma hiyo.
Nabo banyemerera kuba bankorera iyo serivisi.
Katika tamaduni za Rwanda ni kama mwiko kwa mtu kuzaa na mtu wa familia yake wa karibu, lakini madaktari bingwa wanasema mwanamke anayembebea mwingine mimba hana uhusiano wowote wa damu au vinasaba na mtoto atakayejifungua. Daktari Jean de la Croix Mutabazi.
Umuntu wo mu muryango ashobora gutwitira undi.
Sababu ya kusema kuwa ndoa za kindugu au kaka na dada kuzaliana au watu wengine wa familia moja ni kupunguza hatari ya magonjwa ya kurithi kwa sababu watu wana uhusiano.
Impamvu ubundi bavuga ngo umuryango ntabwo yakagombye kubyarana na musaza we cyangwa n'undi, kugira ngo hagabanwe ibyago by'indwara ishobora kubitaho igakomeza kugenda iwugendamo, kuko nyine bakomeza kubyarana bafitanye isano.
Kwa hiyo mwanamke kubeba mimba kwa niaba ya mwanamke mwingine, anachokifanya ni kama kubeba kitu ambacho sio chake, yani hana uhusiano wowote na mtoto aliye tumboni mwake.
Nk'uko twabibonye hano, twasanze ko iyo ari ugutwitira undi muntu nta sano mufitanye.
Ni hospitali mbili tu nchini zilizo na uwezo wa kufanya shughuli hii kwa gharama ya dola zaidi ya 2,500. Kuna wasiwasi kwamba wengine wataifanya biashara badala ya kuwa kama kutoa msaada wa kiutu.
Kubyara biravuna cyane. Nta na rimwe wabyara bikugora.
Kuzaa ni mchakato mgumu sana, yaani ni safari ndefu.
Ni urugendo rukomeye, usibye numva bitanakunda bitabaho, byaba bisaba ko ari nk'inshuti yanjye ikomeye cyane, kandi nabwo kugira ngo nitwikira mbe nanamubyarira nkamuha uwo mwana, byasaba ko ntabwo byajya munsi ya miliyoni 10 kwikorera.
Mimi siwezi kukubali kumbebea mimba mtu mwingine isipokuwa labda awe ni rafiki yangu mkubwa. Vinginevyo siwezi kumbebea mtu mimba kwa gharama iliyo chini ya faranga milioni 15.
Katika madhehebu tofauti hapa Rwanda hawakubaliani na matumizi ya teknolojia kusaidia kupata uzazi. Waliozungumza na BBC wanasema ni kinyume na kupenda kwa Mungu.
Ni taarifa yake Yves Bucyana.
Naam, wafuasi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema wameendelea kupiga kambi katika eneo la Mlimani City jijini Dar es Salaam wakisubiri matokeo ya uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu wa chama hicho ulioanza jana Jumanne. Katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe anatetea kiti chake kwa mchuano mkali dhidi ya mpinzani wake mkuu Tundu Lissu ambaye pia ni makamu mwenyekiti, sambamba na kada wa chama hicho Odero Charles Odero, na mpaka sasa kura zinaendelea kuhesabiwa. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ambaye yuko katika ukumbi huo unakofanyika uchaguzi anatueleza zaidi kinachoendelea.
Kura zimepigwa na zoezi la kuhesabu kura linaendelea katika viwanja vya Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Na katika maeneo haya nimekuta wafuasi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia ambao wameweza kupiga kambi hapa wakisubiri matokeo na wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Shabani Kirita, nipo hapa kwa ajili ya kusubiri matokeo niweze kujua ni nani ameshinda katika uchaguzi huu unaoendelea leo.
Matokeo yakija utayapokea vipi?
Kwa kuwa wote ni wanachadema, matokeo yatatokea aina yoyote, mimi nitakubaliana nayo.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Teresia Filipo Amede, nimetokea kwa Singida kanda ya kati. Nimekuja hapa toka jana nikiangalia taratibu zinavyoendelea juu ya uchaguzi wa mwenyekiti na makamu wake wa taifa Chadema. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiria kupata majibu sahihi ya wapiga kura au ya wajumbe walivyowachagua viongozi wao.
Na je, vipi kuhusu mazingira yote ukiangalia kwamba umeshinda hapa siku ya jana na sasa hivi tunavyosema ndo kuna kucha, pengine mazingira yamekuwaje, huduma zimekuwaje na ulinzi kwa ujumla unauonaje?
Asante kwa swali hilo liloniuliza. Kwa umoja, sisi ni wanachama, tulitegemea sana kuwa chama chetu wapige kura tukiwa tumesimamiwa na marabi wetu ambaye ni watu wetu wa hamasa wanaosimamiaga uchaguzi wa chama miaka yote, lakini wapo maaskari kwa ajili ya ulinzi. Hatujajua kutakuwa na shida gani zaidi baada ya matokeo kutoka, kwa sababu wao huwa ni walinzi, si wahofii sana, lakini huwa ni walinzi. Huu uchaguzi si wa serikali, ni wa chama. Nilitegemea sisi wanahamasa wetu watasimamia haki, uchaguzi utaendelea vizuri.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wapo nje ya ukumbi wa Mlimani City hapa, na kinachoendelea ni kwamba kura zinahesabiwa ndani na wajumbe waliopo ndani na waliopo nje, kwa maana hawaruhusiwi kuingia wala kutoka mpaka pale matokeo na kura zitakapokwisha kuhesabiwa.
Naam, rais mpya wa Msumbiji Daniel Chapo ameiambia BBC kwamba serikali yake inafanya kazi kuiunganisha nchi hiyo. Inaarifiwa kuwa mamia ya watu wamefariki dunia katika maandamano ya kushuhudiwa baada ya uchaguzi wake. Rais Chapo amezungumza na mwandishi wa BBC Ian Wafula jinsi anavyopanga kuwawajibisha wale waliohusika na vurugu hizo.
Não é pela primeira vez que morrem pessoas depois das eleições.
It is not the first time that people have died after elections.
Sempre que houve eleições em Moçambique,
Si mara ya kwanza nchini Msumbiji watu kufa baada ya uchaguzi.
Every time there are elections in Mozambique, people died afterwards.
Kila mara kunapofanyika uchaguzi, watu hufa baadaye.
Now, I want to say that there is no justification for a human being to kill another human being.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hakuna haki ya mtu kumuua mtu mwingine, na hiyo ndio sababu napenda kutumia nafasi hii kutoa pole kwa familia za waliouawa.
That is why I would like to take this opportunity to offer my condolences to the grieving families.
Tutafanya uchunguzi hali hiyo iliyotokea, ambao utahusisha vifo vilivyotokea vya raia, lakini pia kuuawa kwa maafisa wa polisi.
We will work to investigate all the situations. There weren't only cases of citizens' deaths, but also of police officers dying.
Kwa mfano, hapa katika jimbo la Maputo, afisa wa polisi alipigwa mawe na watu mpaka kufa.
For example, here in Maputo province, a police officer was stoned to death by the population.
um polícia que foi morto à pedrada pela população.
What will you do to unite the country?
Nós já começamos um diálogo
Utafanya nini kuunganisha nchi?
We have started dialogues with the opposition with the aim of finding consensus.
Tumeanza mazungumzo na vyama vya upinzani kwa lengo la kufikia makubaliano, na kwa makubaliano hayo ndiyo itatufanya tuweze kufanya mageuzi ambayo pia yanasababisha marekebisho katika baadhi ya vipengele vya
It is these consensus that can lead us to reforms, reforms that could culminate in some constitutional changes.
uma alteração constitucional.
katiba.
And when you speak about
Na unapozungumzia mazungumzo, mpinzani wako wa karibu ambaye ni Venancio Mondlane anasema leo atakuwa na serikali kivuli kama rais wa Msumbiji.
says that he's going to president of this?
Unazungumziaje hilo?
É obrigação de todo moçambicano.
It is the duty of every Mozambican to respect the law.
Ni wajibu wa kila mwana Msumbiji kuheshimu sheria. Kwa mfano, madai ya viapo vya sokoni na uwanja wa ndege na maeneo mengine havina uhalali wa kisheria.
For example, these alleged inaugurations in markets, the airport, and other places have no legal validity.
Locais não tem nenhuma validade legal.
Would you be open to having
Utakuwa tayari kwa Venancio kuhudumu katika serikali yako?
Vai depender.
Inategemea. Kwa sasa kuna timu inashughulikia suala hili, wasifu wa mtu, ushindani wake, uzalendo.
It depends. There is a team currently reflecting on this matter.
Kwa hiyo vyote hivyo vitahitaji kufanyiwa tathmini, na Iwapo timu itafikia uamuzi kwamba mtu huyu anakidhi vigezo, atakuwa sehemu ya serikali, na wasiokidhi vigezo hawataingizwa serikalini.
Profile of individuals, their competence, meritocracy, and Those who do not meet the profile will not be included.
Aquelas que não têm perfil não vão fazer parte.
Parts of Cabo Delgado.
Baadhi ya maeneo katika jimbo la Cabo Delgado kwa muda mrefu yamekuwa karibu bila utawala. Una mpango gani katika kushughulikia suala la usalama katika eneo hili?
O nosso plano é continuar.
Tumekuwa tukikabiliana na ugaidi katika eneo hilo, na kwa nini tumekuwa tukipambana ni kwa sababu tunataka kujua chanzo na sababu. Tukijua chanzo na sababu, tunaweza pia kushiriki katika mazungumzo.
Dialogarmos.
What are your specific plans for
Ni mipango gani mlionayo katika kufanya mageuzi ya kiuchumi?
Queremos abrir Moçambique.
Tunataka kuifungua Msumbiji kibiashara ili wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza Msumbiji, na matokeo yake kuweza kutumia rasilimali kujijenga, kuanzisha familia na maisha yao.
Estabilizar as suas vidas.
Right now we have
Kwa sasa kuna maelfu ya raia wa Msumbiji wanashikiliwa nchini Afrika Kusini kama wachimbaji haramu wa madini. Mnafanya nini kuhakikisha watu wenu hawaendi huko kutafuta maisha?
Criando mais empregos para os nossos jovens em Moçambique.
Kwa kutengeneza ajira zaidi nchini Msumbiji kutapunguza vijana kwenda Afrika Kusini na kukabiliana na hali kama hiyo. Tunahitaji kuifanyia mageuzi sekta yetu ya madini kwa kuimarisha usalama na kuwalinda vijana hawa ili wasiende Afrika Kusini kufanya kazi haramu.
Atividades ilegais como estas.
Nam, kwa upande wake kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane amesema yuko tayari kwa mazungumzo na rais mpya Daniel Chapo kuhusu uwezekano wa kuundwa kwa serikali ya muungano, lakini endapo tu masharti yake 25 yatatekelezwa. Masharti hayo ni pamoja na kuachiliwa kwa watu 5,000 waliokamatwa wakati wa machafuko ya hivi karibuni. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Ian Wafula wa BBC. Kwanza anaelezea msimamo wake dhidi ya madai ya Rais Chapo kwamba kuwa na marais wawili ni kinyume cha sheria.
If he is sure, it is legal, I'm here to accept the full justice to be before the court.
Ikiwa ana uhakika kwamba kuapishwa kwangu ni kinyume cha sheria, niko hapa kukubali kufuata haki, kuwa mbele ya mahakama, hakuna shida.
No problem.
Would you work in President Chapo's government
Je, unaweza kufanya kazi katika serikali ya Rais Chapo ukipewa nafasi?
Yes, you know, if he has a genuine to work
Ndiyo, kama ana nia ya dhati ya kufanya kazi na mimi, ana nafasi ya kunialika kwenye meza ya mazungumzo. Nitakupa mfano. Kwa sasa kuna kama watu 5,000 waliokamatwa kufuatia maandamano yaliyokuwepo.
chance to invite to take
Katika siku 100 zijazo lazima waachiliwe bila masharti yoyote.
out material
Kuna watu wapatao 200 ambao wamejeruhiwa, walipigwa risasi.
100
Nasema kwamba lazima tuwape matibabu bure.
unconditional
Vile vile kuna watu 300 waliouawa, kuuawa na polisi, na pia ni muhimu kutoa fidia kwa familia zao. Nadhani hii ni haki ya kimsingi. Ikiwa atakubali, nadhani ataanza kufungua nafasi katika siku zijazo, labda kwenda kwenye meza ya mazungumzo.
next days to go to the table of the dialogue.
So moving forward,
Kwa hivyo unamaanisha katika siku zijazo hatutakuwa na maandamano tena hadi siku 100 zitakapomalizika?
There is a condition. If they respect and obey the implementation of this dimension.
Kuna masharti. Ikiwa wataheshimu na kutii utekelezaji wa mambo niliyoyataja, kwa siku 100 zijazo hatutakuwa na maandamano.
and you had obviously left the country because you were not feeling safe.
Uliondoka nchini kwa sababu haukuwa unahisi kama uko salama, na sasa umerudi tena.
Now you're back here.
Je, hii inamaanisha unahisi salama kwa sasa ndiposa ukaamua kurudi?
Not really, but I decided now that
Sio sana vile, lakini niliamua kwamba niko tayari kukabiliana na haki kwa sababu walisema kwamba ninafanya uhalifu.
I'm ready to confront the because they said that
Nikasema nitabadilisha hali na nitarudi Msumbiji.
I said I will
Najua kuwa maisha yangu yapo hatarini, lakini sitaki kukimbia tena.
narrative. That's why I said I will return.
Niko hapa.
How was your time?
Wakati wako uhamishoni ulikuwaje? Ulikuwa huko nje na mengi yalikuwa yakitendeka humu nchini. Ulikuwa unafikiria nini wakati huo?
I was crying
Nilikuwa nalia ndani kwa ndani, unajua. Nilijaribu mara mbili kurudi Msumbiji. Tarehe 7 Novemba nilisema nataka kujiunga na maandamano makubwa ambayo tuliyapanga. Watu wengi walinihimiza nirudi.
I want to
Mara ya pili nilijaribu, lakini watu wengi walisema hapana, ni bora uwe huko uliko, utuongoze kutoka nje ya nchi.
that guide us abroad. But this
Lakini katika hatua zangu za mwisho nilijiambia kwamba uamuzi huu sishiriki na mtu yeyote, na ndio uamuzi wangu binafsi.
anybody and is my final stop.
Naam, kufuatia kauli hiyo ya Rais Chapo na kiongozi wa upinzani Mondlane, awali nimezungumza na mchambuzi ambaye pia ni mwandishi wa habari aliyeko Afrika Kusini, Nixon Katembo, kutaka kufahamu iwapo wawili hao wanaonyesha nia ya dhati ya kumaliza uhasama baina yao kwa ajili ya amani ya Msumbiji.
Dalili zipo, sababu
Kuwa na msukumo kutoka mashirika ya kimataifa pamoja na shirika za kikanda ikiwemo shirika la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na pia kutoka kwa rais anayeondoka madarakani Filipe Nyusi kwamba ni lazima kuwe na mazungumzo ya kutatua mgogoro huu wa kisiasa unaotokea huko Msumbiji.
Misimamo ya wote imekuwa mikali, rais akilalamikia mauaji ya polisi na Mondlane pia mauaji ya wafuasi wake. Je, unaona kwamba kuna dalili kutakuwa na kuangalia haki ikitendeka?
Kubwa katika yote ni kuweza kurejesha hali ya utulivu wa kisiasa na pia hali ya kutuliza uchumi wa nchi ili wananchi waweze kurejea maisha yao ya kawaida. Kwa kweli mimi siamini kwamba kuna ile nia ya kuweza kuwatendea haki raia wa Msumbiji ambao wamekumbwa na madhila ya maandamano pamoja na machafuko haya ya kisiasa ambayo yametokea kule Msumbiji, na waliofariki sidhani kwamba familia zao zitaweza kutendewa haki kuendelea mbele.
Je, umoja wa kitaifa unadhani hilo linawezekana ili watatue tofauti zao hawa wawili?
Bila shaka ni swala ambalo linahitajika kwa ajili ya Msumbiji kuwa na ustawi wa kisiasa ikiwa wawili hawa watafikiriana kwa mustakabali wa taifa kuendelea mbele, na hilo ni jambo ambalo ni lazima kila mtu alegeze kamba na misimamo yao hii mikali ambayo wameweza kuitoa katika matamshi yao, aidha kwa vyombo vya habari, aidha kwa taifa lenyewe, aidha kwa majibizano ya kisiasa ambayo wanafanya kwa sasa. Pasipokuwa na nia ya kisiasa ya kufanya hivyo, kulegeza msimamo na kuliweka taifa kwanza mbele kuliko maslahi ya kisiasa, nadhani hii itakuwa vigumu na kazi ngumu kuweza kufanya kwa mpatanishi yoyote yule ambaye atawakutanisha wawili hao.
Kwa mujibu wa ufuatiliaji wako Katembo, hali ikoje hivi sasa na je, raia wamepokeaje hatua kama hizo za kuingia katika maridhiano?
Raia wa Msumbiji ambao nimewasiliana nao na ambao wanaendelea kuwasiliana nao wanaonekana wamechoka na hali ya sintofahamu ya kisiasa. Wengi wao wanataka kurejea katika maisha ya kawaida. Sasa kuja kauli hizi kutoka kwa wanasiasa nadhani zinawapa mtazamo kwamba aidha kuna mwangaza katika kile wanachokitarajia kutoka kwa wanasiasa kwa ajili ya kurejesha hali ya utulivu katika taifa la Msumbiji.
Unapozungumzia hali ya kurejesha utulivu katika taifa la Msumbiji, kuna suala la hali tete ya kiusalama eneo la Cabo Delgado. Je, hali inaendeleaje? Kwani juhudi za kurudisha utulivu huko zimekuwa kama zimevuka mpaka, zimekumbwa na ghasia za baada ya uchaguzi.
Bila shaka hili ni swala ambalo limekuwa swala tete na nyeti miongoni mwa Msumbiji. Kwa upande mwingine, wanaona kwamba usalama wao umetelekezwa kwa mataifa ya nje, na hapa wakizungumzia kwa mfano taifa la Rwanda, wanasema kwamba viongozi wangezingatia sana kuvifunza vikosi vya Msumbiji kukabiliana na hali iliyoko Cabo Delgado. Na hili ni swala ambalo ni lazima tuangalie kwa upana, nani wanahusika katika kuwafadhili magaidi ambao wako kule Cabo Delgado, na je, imekuwaje machafuko haya yakatokea na ni kipi ambacho kinaweza kutendeka kwa ajili ya kumaliza machafuko haya? Mojawapo na nyeti ni kuweza kuleta maendeleo katika eneo hilo, na rais ambaye amechukua usukani Daniel Chapo, iwapo atakuwa na nia ya kuhakikisha kwamba serikali yake inazingatia kuleta maendeleo katika eneo hilo la Cabo Delgado na gesi asilia ambayo inachimbwa katika eneo hilo iwanufaishe raia wa Cabo Delgado kama mkoa na pia Msumbiji kwa ujumla, na kukata rushwa ambayo imekithiri, ambayo inaelezewa na raia wa Msumbiji katika hali ya maandamano wanapoandamana, basi itakuwa ni vyema kuweza kuleta amani katika eneo hilo na Msumbiji kwa ujumla.
Katembo, endapo utulivu wa kisiasa utaimarishwa, je, Msumbiji ina fursa gani za kiuchumi zinazoweza kuleta mkwamuo wa kisiasa?
Fursa za Msumbiji ni nyingi sana kwa kuwa ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana, madini ya rubi, gesi asilia, ina mwambao mrefu ambao unanufaisha mataifa mengine ya kanda ya SADC. Kwa mfano Zimbabwe pamoja na Afrika Kusini sasa hivi wanapata rasilimali zao nyingine kutoka kule Msumbiji. Gesi asilia ambayo inatumiwa katika kampuni ya nishati ya Afrika Kusini kwa mfano Eskom na Sasol inatoka kule Msumbiji. Sasa hizi ni fursa ambazo zinaweza kutumiwa kwa ajili ya kuleta maendeleo kule Msumbiji. Na isitoshe madini ya mkaa wa mawe kwa mfano, Uchina inafaidika pale kwa kuchimba yale madini. Haya yote ni iwapo kutakuwa na uongozi bora na thabiti ambao unakidhi mahitaji ya wananchi na unazingatia swala la maendeleo ya taifa la Msumbiji. Na isitoshe Msumbiji ina nafasi ya kuweza kukuza kilimo chake.
Kwa ajili ya kuwalisha wa Msumbiji na kanda nzima ya SADC.
Katembo, wawili hawa wanaonesha nia ya dhati ya kumaliza uhasama baina yao kwa ajili ya amani ya kitaifa na raia wao.
Hawana budi kuweza kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Hakuna mgogoro wote ambao haujawahi kumalizika bila ya mazungumzo. Viwe vita vinapoanza kwa mtutu wa bunduki, hata kuwe na mshindi, lakini lazima mazungumzo yawepo kwa kiasi fulani, na hili ndilo linahitajika nchini Msumbiji.
Naam, Nixon Katembo anatamatisha Amka na BBC. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Regina Mziwanda.